Amesema mwenyekiti, alifanyiki lolote bila kukaa kwenye vikao. Mama Samia akileta fedha tunakaa vikao, tunasema hili liende huku liende huku. Nikijenga hoja wakikubali wenzangu jambo linakuja, wakikataa haliji. Mimi nawashukuruni sana madiwani wenzangu ambao tulikuwa wakati ule, lakini na hawa wanaoingia sasa najua wanakwenda kushinda. Tutakuwa jambo hili tunaangalia kata hii tunafanyaje, kata hii tunasonga mbele. Ndugu mwenyekiti, Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea fedha nyingi katika kata yetu, ni jambo la ajabu kabisa. Yaani wamezungumza hapa viongozi, alisema mwenezi, kila kiongozi ana utawala wake. Dr. Samia ni tofauti kabisa. Niwaeleze jambo moja, mlione kwamba Dr. Samia sio mtu wa kawaida. Miundombinu ya maji hapa katika kata yetu ya Manundu iliwekwa mwaka 1952. Sijazaliwa. Wengi hatujazaliwa hapa 1952. Imekaa huko chini ikaharibika, ikawa inapunguza maji huko chini. Dr. Samia ameleta bilioni 1.6 katika halmashauri ya mji wa Korogwe. Manundu tukapewa. Hawa madiwani wakasema Manundu chukueni milioni 450. Piga kelele kwa milioni 50 hiyo. Milioni 50 ndio imekwenda sasa kurekebisha ile miundombinu ili tupate maji safi na salama. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Dr. Samia Suluhu Hassan wamesema viongozi hapa. Amesema mwenyekiti wangu wa CCM wa kata, bilioni 6.201 imeletwa katika kata yetu hapa. Kwa upande wa elimu tulitakiwa tulipe shule ya msingi, tutoe ile michango, na bahati nzuri mimi nilikuwa mwenyekiti wa mtaa wa Mbeza, nilishawahi kuchangisha matofali hapa. Nilishawahi kuchangisha matofali hapa ili tujenge shule. Tangu Dr. Samia ameingia hakuna mchango wa tofali wala hakuna chochote. Wewe ni uniform, tunasonga mbele. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu mwenyekiti, elimu bure umeifafanua hapa. Elimu bure sio kwamba pesa haiji, pesa inakuja. Milioni 58.57 imeletwa hapa kwa ajili ya shule ya msingi. Shule za msingi ziko mbili. Kwa sekondari ikaletwa milioni 201 kwa ajili ya kulipa michango yote ile ya ada, wanaita capitation kwa lugha ya Kisambaa. Unalipa vitu vyote vile, analipa Dr. Samia Suluhu Hassan na si vinginevyo. Kwa shule ya msingi na shule ya sekondari zimeletwa takriban milioni 628 katika elimu kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu. Shule ya msingi Mazoezi Manundu na Mazoezi Mbeza wamepata madarasa 12, lakini shule ya sekondari ilipata madarasa 13. Kuna wakati madarasa yalizidi, mkuu wa wilaya akaniita akasema madarasa yamezidi, nikamwambia tupeleke wapi? Tukapeleka Mtonga. Madarasa yalikuwa yako mengi kiasi ambacho tungeacha yangekuwa yanakaa na mapopo. Madarasa tukapeleka madarasa matatu shilingi milioni 60 kule Mtonga, kwa sababu sisi sote ni wa pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini sikwambii TASAF. TASAF takriban wananchi 185 walipata pesa hapa milioni 143 kaya maskini zimekuja hapa milioni 143 kaya maskini. Lakini sikwambii mwenyekiti, kwa upande wa mikopo hii ya halmashauri asilimia 10 tumeletewa hapa milioni 59 zimeletwa hapa na vikundi 13 vimepata mkopo. Nani kama Mama Samia? Piga kelele kwa Mama Samia. Nyingi. Niwaambie kitu kimoja, ukiacha Tanga jiji katika mkoa wa Tanga inayofuata ni Korogwe mji kwa barabara za lami. Kwa nini tusimpe Mama Samia? Ndio maana tunasema Oktoba 29 tunakwenda kutiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kwa CPA Njama, na maana haya mafiga ni matatu. Ukiweka figa lingine ugali hauivi. Beti hizi tatu ili tochi wake kuwaka. Ukitoa ukiweka gunzi mambo hayaendi. Ndio maana tunasema Oktoba tunafanyaje? Ndugu mwenyekiti, kwa kweli kata yetu imekuwa ni kata ya manufaa makubwa. Kwa ajili ya kuokoa muda, naomba nielezee sasa kitu.